Karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Leo nimeingia tena mtaani, mitaa ya Mwenge hapa ambapo nakutana na mashabiki wa soka kama kawaida, tuzungumze machache sana kuhusiana na mpira. Wako watu wengi hapa na mimi naanza na bro ametinga miwani yake hapa, t-shirt nyeupe, mambo yako sadakta kabisa. Brother, mambo vipi?
Fresh, nakuaje?
Shwari, mambo yanasemaje?
Da, poa poa.
Bwana, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Abduli.
Abdul. Abduli, wewe ni
Maarufu kama Sing'ombe.
Sing'ombe.
Eh.
Kwa nini Sing'ombe?
Majina tu ya babu zetu.
Majina ya babu zenu. Abdul, wewe ni shabiki wa timu gani?
Da. Mimi bana sina timu.
Wewe huna timu?
Ila mpenzi wa mpira, kwa kifupi mwana michezo.
Mwana michezo.
Yani hata jezi ya Lipuli ninayo.
Jezi ya Lipuli?
Nayo.
Bwana, Simba alikuwa na safari ndefu sana ya miaka yote kusema anaitangaza Tanzania kimataifa. Lakini mwaka huu Young Africans ameenda mbali zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya yeye. Wewe unasema ni mpenzi wa mpira. Hili kwako wewe unalisemaje?
Kwanza kiufupi,
Kiufupi sana.
Simba imefanya vizuri, Yanga wamefanya vizuri zaidi. Sawa? Na Simba wasikate tamaa. Watavuka pale ambapo kila mwaka wanakomea. Watavuka. Mungu yupo, atawasaidia.
Abdul, mimi nataka kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Man City.
Au shabiki wa Simba wewe?
Mimi Man City.
Au Simba?
Tufanye Simba.
Au Simba?
Tufanye Simba eh.
Sio tufanye. Oye, njoo nisaidie mwanangu. Njoo nisaidie mwanangu. Wewe jamani Simba wewe.
Mi Simba.
Wewe ni Simba.
Simba.
Bwana, mwaka huu sasa nikwambie mmeanguka chali.
Si hatujaanguka.
Mmefanyeje sasa?
Hatujaanguka na tumeteleza, na kuteleza sio kuanguka.
Mnajisikiaje mnavyomwona Young Africans anacheza finali msimu huu?
Lile kombe analocheza Yanga na sisi tule ambao tulikuwa tunacheza tofauti.
Oho. Ehe.
Lile yani kombe tofauti, yani
Si yote ni makombe ya CAF.
CAF tofauti kabisa. Yani tofauti. Ndio maana pale kwenye logo zao pale wameweka CAF Champions League, alafu CAF
Confederation Cup.
Unaelewa kwamba ndogo na kubwa.
Kwa hiyo Yanga wanacheza kidogo.
Ndogo.
Huko kukubwa wasingefika hapo walipofika.
Uone walishindwa. Si tukapigana pale ili tukatikisa ngawela zetu, tukaishia robo.
Mara kumkuba huko mmeibuka.
Tukaishia robo.
Lakini
kombe lile sisi tungechukua.
Mbona mlikuwepo kule mmeshindwa?
Huo msimu ulioishi sijui mwaka juzi ule ambaye tumekutana na Kaizer Chiefs ndo tulishinda.
Na Orlando.
Tukashinda, sema ndo hivyo tunaye. Yani unateleza, tunajua mpira na wewe.
Sasa miaka yote mbona mnateleza nyinyi tu?
Tunateleza kwenye klabu bingwa au kule si tunaenda tu, yani huku tunatokaga na hasira kwamba tumeteleza wapi, tumekosea wapi. Ngoja tu sasa, kwa sababu sheria za FIFA na sheria za mpira lazima ukitoka huku uende huku, lazima ukamalizie kule. Usivyoenda kule unapigwa faini na nini, lakini ndio hivyo.
Lakini nyinyi ni wakubwa.
Si ndio wako, wewe unaelewa. Simba tena. Tutakutana mwakani. Tutakutana mwakani.
Mwaka jana mlisema mnakutana mwakani, afu mwaka huu
Tutakutana mwakani. Tutakutana mwakani. Utamwona Sadio Mane hapa.
Bwana mimi nikutane na shabiki wa Yanga kwanza afu nitarudi wote tena kwako. Ase brother, mambo vipi?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Alhamdulillah.
Mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Jezi ambayo umeivaa bila shaka inaakisi timu ambayo unaishabikia.
Bila shaka.
Umesikia tambo za jamaa hapa?
Tushazoea.
Alafu anaambiwa huko nyinyi mko kidogo huko.
Football sio mdomoni. Football ni mchezo wa wazi, unajua eh? Kwa hiyo anayefanya vizuri anaonekana na hata anayefanya vibaya pia anaonekana.
Lakini nyinyi yalikuwa ni malengo yenu kufika hapo mlipofika shirikisho, au malengo yenu yalikuwa klabu bingwa?
Malengo yetu yalikuwa kufika mbali, klabu bingwa, lakini tukateleza, tumekomea shirikisho.
Yes, sasa hapo mmefanikiwa au mjafanikiwa?
Aliyekula kala babu.
Sasa babu, ngoja niambie, nyinyi malengo yenu yalikuwa wapi? Klabu bingwa, si ndio?
Of course.
Sasa mmedondoka kule, mliondoshwa kule, sambaratishwa
Narejea kwenye kauli yake, kuteleza sio kuanguka.
Kwa hiyo maana yake inabidi msijizime data kwamba malengo yenu yamefeli.
Ila sisi tumepata. Lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba tayari tupo kwenye mafanikio kwa sababu hilo shirikisho bado tuna hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaocheza nao na wenyewe ni mabingwa pia.
Unaamini Fainali hii inabaki hapa.
So
Kombe linabaki hapa.
95%. Hizo tano tunawaachia wao sasa.
Mwali anabaki hapa. Kwanza ulijisikiaje baada ya kumuona Yanga kwa mara ya kwanza anatoboa hatua ya makundi anaenda robo finali?
Furaha lazima uwe nayo kama shabiki. Mimi ni shabiki pia ni mpenzi wa mpira. Kwa hiyo mimi najisikia furaha sana, ndio maana unakuta navaa jezi. Sasa hivi jezi za Simba uzioni mtaani.
Unatinga uzi.
Ya kazi gani sasa? Hili vazi la taifa sasa hivi.
Muda wote lazima liwe limetingwa. Bwana, kumekuwa na ubishani kweli kweli kuhusiana na wachezaji mbalimbali. Hebu tazame pale pale Yanga, wewe mchezaji gani anakuvutia zaidi?
Wapo wengi lakini ambaye sijui unazungumzia upande gani? Back line up
Timu nzima tu, wewe mpike mmoja.
Fiston Kalala Mayele. I think so, ni mchezaji ambaye ana play vizuri sana.
Mwamba huyu. Mwamba huyu. Bwana, kuna ikitokea Mayele akaondoka, nadhani Yanga inaweza kuwa kwenye ubora huu ambao tunauona sasa.
Kwa upande wa ushambuliaji tunamtegemea sana. Kama ataondoka kutakuwa na pengo bila shaka. Ila naamini akiuzwa mchezaji atanunuliwa mchezaji.
Mnahusishwa na Chivaviro Ranga yule wa Marumo Gallants.
Basi tutakuwa tumetoa msumari tumeweka msumari. Oh, Chivaviro namkubali.
Msumari
Tumeweka msumari.
chuma kwa chuma. Kwa hiyo akitoka Mayele akija
Kama akiondoka Mayele, Chivaviro naamini kabisa atareplace nafasi yake.
vizuri kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Si umeona ile game? Ni mshambuliaji kweli mzuri. Na hata hivyo wanachuana magoli.
Hamna mpango. Hamna mpango kwenda kuwaibia Simba kidogo?
Sisi Simba hatutaki mchezaji yoyote. Hakuna mchezaji wa Simba atapata namba Yanga. Hakuna.
Hata Inonga,
Nani? Inonga? Hapana. Sisi tunaye Baka pale.
hata Chama.
Hapana, tumhitaji.
Shekhe.
Kweli. Chama una hakuna.
Hata Mohamed Hussein.
At least kidogo. Yule mchezaji ambaye kaka Jean Baleke. Zamu yako itafika.
Namsikiliza.
Umesema angalau kidogo.
Tufanye kitu kimoja, sawa? Kwenye swala la Yanga kutegemea mchezaji kutoka Simba, mimi nafikiri halipo. Yaani kwa wakati halipo, hata tukisema tulabdishe labdishe hamna.
Unaona kabisa hakuna mchezaji pale Simba ambaye hamna mchezaji ambaye unamwona anaweza kutoboa Yanga pale.
Sidhani, hakuna.
Au Saido.
Saido tumana tulimuondoa Yanga, manake hatufai.
Uwezo wake.
Wao wanamuona yuko vizuri lakini sisi tunamuona kawaida tu.
Kwa pale Simba hakuna anayetoboa. Bwana, unasikia show hizo?
Sijaona.
Mimi nasikia. Nasikia.
Pale kikosi chenu kile namba 1 mpaka 11. Jamaa anasema hakuna mchezaji ambaye anaweza kutoboa kwenye kikosi cha Yanga.
Ngoja nimsogezee miwani kwanza sababu ameongea sana, amebwabwaja sana. Hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu. Anajua uwezo wa Simba.
Hamna neno.
Tarehe 16 yenyewe nimempiga huyu. Na kikosi chake bora kile nimempiga huyu. Mwenyewe anajua hilo. Yaani wewe huwezi kutangazia si ubingwa. Yaani unifunge mimi, unitangazie ubingwa kupitia mimi. Hilo wewe sahau.
Kwa hiyo unaamini bado kuna wachezaji Simba pale ambao wanaweza kwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga?
Yaani kikosi cha Yanga kile kitavunjwa alafu jezi za Yanga zile wanavaa wa Simba. Sio kusema pale mchezaji mmoja mmoja, wale wachezaji wote wa Simba wana uwezo. Kwamba wakienda Yanga, wa Yanga wale wale wote wanatokea benchi. Jezi ya Yanga mvaleshe nani? Nani huyu? Nani huyu? Huyu nani huyu?
Beleke.
Kibu Dennis.
Baleke sio mchezaji wa Simba huyo.
Baleke.
Sio mchezaji wenu.
Wa kwetu tushamaliza kule Mazembe. Oh, simsikilize, ashachanganyikiwa, unamuona. Yaani hajiamini kwamba amefika finali, hajiamini kama yani unamuona? Hadi leo hii hajaivua hii. Leo tuna siku naye hapa takribani yani kama mwezi na nusu hivi.
Sema tu mwezi kabisa. Usihangaike sana, ni miezi miwili sasa.
Hujaitoa mwilini.
Toa mwilini, yani naifua inakauka.
Jiongopee, ni mwezi na nusu, sio miezi miwili. Ni mwezi na nusu hajaitoa mwilini kama unavyomuona. Umeona Yanga na yeye, yeye na Yanga.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba kikosi chenu kina wachezaji wengi ambao wakienda pale Simba, wakienda Yanga wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Sasa mbona wamekosa ubingwa na kikosi chenu bora?
Mara mbili mfululizo.
Ujue mpira mchezo wa makosa. Unavyokosea mwenzako anatumia nafasi, anasogea mbele. Wewe si ulikosea? Kwa hiyo mwenzako anachukua ile nafasi, anasogea mbele. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Hao walikaa miaka 3 hawajachukua ubingwa. So walikuwa wanakosea, wenzao walikuwa wanatumia nafasi ile ya kukosea wao. Kwa hiyo unavyokuwa. Kwa hiyo anatakiwa awe na akili. Huyu amenizidi mtu mzima ila akili hana. Umeona? Akili ya yani akili ya mchezo hana akili.
Umesikia huko?
Kawaida, unajua ili ujitambue kwamba umekuwa mtu mzima, mtoto akikutukana utakiwi kumrudishia tusi. Mimi naamini uwezo wake wa kufikiria umeishia hapo. Ila kwa kuwa amekiri mimi ni mtu mzima, nimemzidi, basi naamini kabisa mimi nitatumia busara na hekima katika mazungumzo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Mimi nataka nizungumze na brother hapa mara moja, naona ametulia muda mrefu sana. Tumsikie yeye anasemaje. Asema mambo vipi?
Wanakuaje kaka?
Mambo yanasema bwana, kule kauli ambayo naisikia unasema mahusiano yanakusumbua.
Sio kweli.
Sio kweli.
Waongo tu.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Vima Pesa.
Vima Pesa.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia mimi Simba Damu.
Simba Damu.
Yeah.
Simba Damu.
Simba Damu.
Uogopi?
Hata kidogo siogopi.
Bwana, mna anguko kubwa sana nyinyi.
Najua lakini siwezi kuikana damu. Yaani siwezi kuikana. Najua tuna anguko kubwa, tuna msiba mkubwa, lakini nakuahidi tunasajili msimu ujao, tunasajili, tunajipanga. Tunajipanga.
Na Yanga nao wanajipanga.
Yanga anajipanga. Hiyo shirikisho walokwepo.
Wameingia finali, wewe ulishindwa kuingia finali.
Mimi sijawahi kufika shirikisho, mimi nimefika klabu bingwa. Afu timu ambazo nimecheza nimekutana nazo na timu ambazo wamekutana nazo Yanga. Yanga wamekutana na timu.